Masaa machache ndiyo yamebaki tukashuhudia dabi kubwa kweli kweli ya Afrika, Simba na Yanga. Yanga wakiwa wenyeji wa mchezo, wageni wa mchezo ni wekundu wa Msimbazi, Simba. Karibu we nasi sako kwa bako, mimi pamoja naye Godlisten Muro hapa uweze kufurahia kweli kweli kile ambacho tumekuandalia kuelekea kwenye huo mchezo, lakini tutakwenda kujadili mambo ambayo yamekaa kimtego mtego. Ni yapi hayo? Ungana nasi bwana upate chambuzi jadidi kweli kweli kutoka kwake Godlisten Muro. Godlisten Muro, bana, mambo yametaradadi kweli kweli, masaa machache ndiyo ambayo yamesalia kuelekea kwenye dabi kubwa hii ya Kariakoo.
Kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunaitarajia na tulitegemea walau tuwemo basi hai miongoni mwa watu ambao watashuhudia aidha kisasi ama mwendelezo wa kipigo.
Ndio, very sure. Okay. Ndio hapo kwa Godlisten Muro kwenye kisasi ama mwendelezo wa kipigo ndipo ambapo tutakuja kupazungumza vizuri kweli kweli, maana makocha na wao walizungumza hivyo. Kama mchambuzi Godlisten Muro amegusia, makocha wamegusia, na sisi pia watu wa kawaida sana kwenye mpira huenda tuligusia mno. Godlisten Muro atakuja kutuambia je, ni mchezo wa aina gani? Lakini kabla sijazungumza na yeye, wacha nikupe taarifa na habari njema kweli kweli kutoka kwa Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kuenzeka bwana, nyumba yako ionekane vizuri kweli kweli. Kiwanda cha Watanzania kinachozalisha mabati muhimu, mabati mazuri kweli kweli, yanapatikana kuanzia geji 28 na geji 30. Yanapatikana kwa bei ya kiwandani, lakini kama itoshi, yanapatikana kwa rangi zote. Waranti yetu ni ya muda mrefu. Ukinunua mabati kwetu bwana, utapata miaka 10 ya uangalizi. Usafiri pamoja na misumari unaponunua mabati kiwandani kwetu ni bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, nunua mabati mengi bwana, kuanzia 80 utapata kilongalonga mumo kama zawadi, yani simu ya kiganjani. Unasubiria nini? Muda na wakati ndio huu bwana, mvua zinanyesha, tunafahamu. Kama sio wewe basi jirani yako mshtue, muulize vizuri, nyumba yako iko vizuri? Kama ipo vizuri, atuone Mabati Bora TZ. Godlisten Muro,
Bwana umeipigaje, inaitwaje?
kilongalonga mumo.
Hatari sana. Hispaniola Kireno.
Hilo ni Kiswahili fasaha kweli kweli. Iko ni Kiswahili chenyewe kile cha kwetu Morogoro.
Mambo ya ulumbi. Ulumbi kila pahala.
Ndio.
Naam.
Bwana Godlisten Muro, bwana, sisi wengi tulikuwa tunafikiria bwana, hii mechi itakuwaje?
Yes.
Simba atakwenda kulipa kisasi. La Simba hawezi kukubali kudhalilika mara ya pili. Ndio maneno ambayo tulikuwa tunasikia mtaani. Lakini watu wanasema Yanga na wao wako bora bwana, wataenda tena kuwapiga pale pale kwenye mshono Simba. Maneno yalikuwa yanasikika mtaani. Simba wanasema hatuendi kudhalilika kwa mara ya pili, kisasi ni haki. Yanga wanasema sisi ni bora, njooni mle tena ingine. Leo walimu ambao wanakaa na hizi timu walizungumza na waligusia hayo maneno ambayo sisi tunayafikiria.
Yes.
Mwalimu Benchikha alisema kikosi chake kiko vizuri, utakuwa ni mchezo mzuri. Mwalimu Matola amesema Simba wamejipanga. Matola huyo anasema wakienda uwanjani nafasi zote zitakazozipata ni magoli, wamejipanga, wataona Simba ya tofauti mno. Gamondi akamsikiliza, ikafika zamu yake ya kuzungumza. Akasema sisi tumejipanga, Yanga ni timu kubwa, tunaweza kucheza kwenye pressure yoyote ile, na wachezaji ambao wamekuwa macho hadi kwenye kila kitu. Na Simba hii mchezo wauchukulie kama mchezo wa kwenda kucheza wapate matokeo. Wakija na hali ya kusema tunakwenda kulipa kisasi, na watahadharisha watapoteana. Watulize boli, wacheze mchezo. Kama ametushtua hivi, ukitazama kauli za makocha wote wawili, Godlisten Muro, hizi kauli zinaleta picha gani kuelekea kwenye mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo ambao sisi tunaamini Simba huenda atakwenda kulipa kisasi Yanga au ataenda kuendeleza ubabe. Lakini walimu kauli zao anakuambia sisi tutakwenda kuzitumia nafasi, mwingine anakuambia mkija kulipa kisasi mtauponza.
Sisi unajua unaweza ukafungwa 1-0 kwenye raundi labda ya kwanza.
Ndio, very sure.
Second round ukashinda labda wewe moja ama mbili. Kisasi kinaonekana huwa ni cha kawaida.
Ndio.
Iliwachukua Yanga takriban miaka 11 kuweza kulipa kisasi cha mabao 5 ambao walifungwa mwaka 2012 na Simba Sports.
Yes. Ndio.
Young Africans alifungwa 5-0 2012. Lakini 2023 Novemba 5 tunaongelea mwaka jana, Young Africans akalipiza kisasi. Na kumbuka ile ilikuwa ni mechi ya ligi ile ya 5-0 kwa Simba, lakini 5-1 pia ilikuwa ni mechi ya ligi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona unaweza ukalipa kisasi kwa matokeo haya ya kawaida, lakini matokeo ambayo yanahusisha mabao mengi Mara nyingi huwa anachukua muda mrefu sana kulipa kisasi.
Yeah.
Leo hii unazungumzia Madrid na Barcelona, kuna vipigo viwili vikubwa ambao Madrid bado wamestruggle, hawajafanikiwa kulipa kisasi.
Okay.
6-2 ile ndo Pep kaichukua timu wakati Thierry Henry akiwa Barcelona, lakini kuna 5-0 ambao ndo Mourinho alikuwa anakaribishwa La Liga, akakutana na nguzo tano za Barcelona.
Ndio. Okay.
David Villa alipiga bao mbili, Pedro Rodriguez, Xavi Hernandez na kijana mdogo alikuwa anaitwa Jeffrey Suarez aliingia last katika dakika za mwisho alifunga bao.
Ndio.
Kwa hata mchezo huu wa Simba na Yanga Sisco, ukiutazama katika engo ya kisasi unaweza ukatazama katika kisasi kipi, kwa sababu visasi ni vingi.
Yeah.
Je, ni tunalipa kisasi ya kuchukua pointi 3 kwa sababu nyie mlichukua 3.
Ndio.
Azam alichokifanya kwa Young Africans alipigwa 3-2 raundi ya kwanza, maana ilikuwa ni pointi 3.
Ndio.
Second round ikashinda 2-1, ni pointi 3.
Naye akalipa kisasi cha 2-1. Yes.
Kwa aggregate ukiweka pale ngoma ilikuwa inasoma 4-4 kwa sababu 3-2 na 2-1, Azam FC 4, Yanga 4. Kwa alikuwa amelipa kisasi comfortably kwa mabao ya kufunga na kufungwa, lakini kwa idadi ya points.
Yes. Yeah.
Lakini pia kuna kisasi cha kutaka kulipiza idadi ya mabao ambayo ulifungwa wewe. 5-1 tunataka ile ile ama iwe 5-0 ama zaidi ya pale. Kwa sababu kuna vipigo vikubwa hizi teams zimesha kufungana tangia miaka ya 70.
Yeah. Na ukiwauliza watani, iko cha pili ulichokitaja ndio kisasi ambacho anakimaanisha iko.
Yeah. Sio kwamba ni pointi 3 tu za bao 1-0.
Na pointi 3 na kipigo cha udhalili.
Kwa hiyo kama Simba Sports, kwa hiyo Simba Sports kama anashinda 1-0 akapata pointi 3, ni kama amechukua pointi 3, lakini watu mioyo itakuwa bado haijaridhika.
Haijakaa sawa.
Lakini nafikiri alichoongea Gamondi ndio mimi binafsi huwa nakiwaza.
Okay.
Unajua mchezo wa kisasi sio habari ya quality ulionao uwanjani, inakuwa ni hisia zaidi, inakuwa ni feelings.
Ndio MURO. Yes.
Mchezo wa kisasi mara nyingi ni hatari kwa wachezaji kuamini kauli sana za mashabiki. Unajua mshabiki anavyoshout, ingetokea timu za mpira wa miguu kuwa zinapata mawazo kutoka kwa mashabiki, nafikiri players wangekuwa wanaingia uwanjani kama vile wenda wazimu, kwa sababu bwana tunataka tushinde 3, tunataka tushinde 10, wewe 7-0.
Ndio.
Yani shabiki yeye anataka kuenjoy, lakini kisasi ukikilipa kwa mfumo wa mpango kazi wa mechi kawaida ndio kitu bora zaidi.
Yeah, very sure. Ndio.
Niliwahi kuzungumza wakati tunachambua mechi ya World Cup, ilikuwa Ghana na Uruguay.
Yeah.
Mchezo wa World Cup 2022. Miaka 12 nyuma yake ilikuwa 2010. Ghana alitolewa kwa mikojo penalty. Suarez alishika mpira, ikaamuliwa penalty, Gianni akakosa, wakaenda kwenye matuta, waliondoka.
Ndio.
Nafikiri Sebastian Abreu alifunga penalty ya mwisho kwa Uruguay.
Okay. Ndio.
2022 wakapangwa kundi moja, walikuwa na Portugal au Areno, walikuwa na Korea Kaskazini, alikuwepo Ghana, alikuwepo na Uruguay. Ghana amekuja kwa lengo la kulipa kisasi. Nikazungumza, unapokuja kwa lengo la kulipa kisasi, mara nyingi akili haitumiki kwa kiwango kikubwa, hisia ndo zinakuwa zinaongoza mpango kazi.
Okay.
Sasa ni hatari sana, ni hatari.
Kwa hiyo ni mbaya hiyo. Okay.
Matokeo yake Ghana alifungwa tena chuma mbili zingine. Mabao yalifungwa na kiungo wao wanaocheza ligi ya Brazil. Brazil ligi yao pia inatumia jina kama Italia.
Bana, hiyo story umenikumbusha. Kuna siku moja Yusuf Katalambula alizungumza na mchezaji wa Ghana mmoja, jina lake linakuja, ndio alitangaza kwenye ile conference, alisema tunakwenda kulipa kisasi.
Kisasi. Ni kina 100 day yeo.
Ya, sasa kilichotokea wakaja wakapigwa tena wao.
Yeah. Sasa walifungwa na kiungo wa Uruguay anacheza ligi ya Brazil Serie A, anaitwa Giorgio de Arrascaeta, ndo alifunga bao.
Ya.
Uruguay ni chama langu ujue. Kwa hiyo naelewa kilichokuwa kinaendelea.
Ndio.
Na tulitahadharisha mapema. Unapokuja kwa game ya kisasi, sio habari ya mind yako ikiwa katika uwezo wake ule comfortably. Ni habari ya unakuwa unasukumwa na hisia. Unaweza ukafanya makosa mengi ambayo sio ya kimchezo. Unaweza ukajikuta unataka kukimbia kilomita nyingi uwanjani kuliko zile kilomita kuzigeuza kuwa faida. You understand?
Yeah.
Lakini yule ambaye unataka kulipiza kisasi dhidi yake ukajikuta amecheza akiwa very calm, yani akiwa ameupooza mchezo, na matokeo yake anaweza akashinda tena ama akakuzuia mpango wako usitimie.
Ndio. Usitimie. Very sure.
Kwa hiyo ndio maana game hizi ambazo wakati mwingine zinakuwa zimebeba hisia zaidi, Kwa wachezaji mara nyingi anachokisema Gamondi ndo kinachotakiwa kwa kocha yoyote duniani.
Okay.
Yes, tulifungwa 5-1. Yes, kuna makosa ya kimchezo.
Ndio.
Yes, hata sisi tulitengeneza nafasi lakini hazikuwa converted.
Ndio.
Ila wao kila nafasi yao ilikuwa na ufanisi. Kwa sababu Young Africans katika bao 5 ingewezekana pia hata nafasi tatu zisitumike, mechi ikaisha 2-1. Ingewezekana.
Ndio.
Lakini kwao game ilikuwa upande wao, kila walichokuwa wanakibadilisha kilikuwa kinabadilika kutoka jiwe kwenda dhahabu. Lakini sisi tulikuwa na nafasi. That's how makocha wanavyotakiwa kuact. Lakini ukienda, yes, tulichukua chuma 5, tupambane tuzipate 5. Mpango kazi wa kupata hata bao 8 ndani ya kipindi cha kwanza upo duniani na unaweza ukafanya kazi, kwa maana kila nafasi umeigeuza. Mbona timu zingine zinatoka kama basketball 32 kwa 30, lakini huu ni mpira wa miguu, wanacheza watu 11, wanacheza watu wanaokuja na mpango kazi.
Ndio. Ndio.
Na kitu kizuri, hizi timu zimetoka kwenye homa kubwa ya robo finali.
Yeah.
Hawa wamecheza na Ahly, Simba Sports, Yanga wamecheza na Mamelodi.
Hawana Mamelodi, yes.
Usiniambie ndani ya kipindi hichi kifupi hakuna timu ambayo ilicheza bila pressure. Young Africans alikutana na pressure Mamelodi.
Yes.
Klabu ambayo ina tafsiriwa kwa sasa kama ni miongoni mwa vilabu bora hata ukitaja kimoja tu Afrika. Simba Sports alikuwa na Ahly. Ukiona nafasi walizotengeneza home and away, unaweza kusema Simba alikuwa na uzembe mkubwa, lakini alikuwa anacheza kwenye mechi ambayo binafsi tu ina saikolojia.
Na cha kuongezea hapo, ukiona Simba walivyocheza na Ahly unaweza ukajiuliza pia maswali mengi.
Naam.
Sasa hawa kama wanacheza na majiant wa Afrika kiwango hiki kwenye ligi, mbona inaonekana kama vile malala vizuri eh?
Kwa kiwango kile. Kumbe mazingira yanakuwa tofauti.
Very sure Moro.
Mazingira ya ligi unakutana na timu zinazokufahamu, players wanafahamiana, tukiuma meno tunajua Mzamiru hapa ndo njia yake, hatafanya kazi kwa usahihi.
Yes. Ndio. Okay. Ndio, ndio.
Tukifrustrate huku upande wa Chama, tunajua utendaji kazi wake uwanjani utapungua.
Yeah.
Kwa hiyo kauli ya Gamondi imekaa kitaalamu, lakini kauli za mashabiki mara nyingi zinaongozwa na hisia.
Yeah. Ndio.
Niliwahi kukwambia kwenye football kuna mambo makubwa mawili kwenye uwanja. Shabiki akienda uwanjani unafikiri anatazama nini? Kila mpira unapodunda ndo macho ya mashabiki yalipo.
Ndio.
Yaani mpira unapodunda shabiki yuko pale, umedundia kule, yuko pale, yuko kusini, shabiki yuko kusini. Lakini kocha wa mpira ama mtaalamu wa mpira, ule mpira ukiwa goli la kaskazini, yeye anaiangalia timu yake huko kusini. Yes, kule tunamiliki mpira. Ikitokea transition, tuna ukuta wa kuzuia counter attack. Kwa utakuta kocha wa mpira, peleka kamera yako muda wote mtazame kocha wa mpira. Wakati move iko mbele, yeye unaweza kukuta macho yake yako katikati ya uwanja. Mbona nimebakiwa na defenders wawili? Ikipigwa counter hapa inakuwaje? Mbona 2 against 2? Mbona timu yangu iko very loose, you understand? Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni katika eneo la kitaalamu. Na wakati mwingine kuna makocha anaweza akaja afu akakwambia bwana, kwa kiwango cha hivi karibuni, kwa possession ambayo Simba Sports waliifanya dhidi ya Ahly, kiukweli sisi tunaingia kama timu ya pili, wao tutawaachia mpira wacheze.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kumbe in real sense hawa ndio bora, wakakuachia ucheze mpira alafu wakakuataki katika staili ambayo timu ambazo zimefanikiwa kukufunga zilitumia staili hiyo. Kwa hiyo kwa Simba Sports sitaki kuamini katika kisasi, nataka kuamini katika msimamo.
Ndio.
Unasemaje? Pointi zina maana gani sana, zina maana kubwa kiasi gani kuliko kisasi cha mabao 5, kwa sababu haiji kila nyakati ukatekeleza kile kile.
Ndio.
Nilifungwa 5, mara chache inatokea yale ya PSG na Barcelona, anafungwa 4 kule Barcelona, anakuja Camp Nou anashinda 6. PSG kafungwa 3 juzi, kaenda Camp Nou kashinda 4. Young Africans alifungwa 3 na Belouizdad, kaja hapa kashinda 4. Ukiona mpango kweli unaenda unatimia, ni matokeo ya kocha kuandaa mpango wa kucheza mechi nomo kabisa. Tucheze katika mpango wa kawaida wa kushinda mechi, kwa sababu gap ni point 9 so far, 55 kwa 46.
Yes.
Although Simba ana mchezo mmoja mkononi wa kiporo kutoka kwa michezo aliyokuwa nayo Young Africans, lakini unaziwinda point 3 kwa kiwango gani?
Yeah.
Hicho ndicho kitu cha muhimu. Japo ndio maana tumeulizia tangu mwanzo, shabiki atatamani bwana, unajua mwaka unaendaje? Yaani unajua Simba Sports hata akishinda 3-0 bado yani kuna kile bwana, mbona hazijatimia, mbona idadi haijatimia? Sasa kumbe mwalimu yeye haandai mpango kazi, tunaenda kushinda bao 10, tunaenda kushinda bao 6. Hata Gamondi ukimuuliza game plan yako ya mechi uliyoshinda 5-1, ulikuwa una uhakika utakwenda kushinda bao hizi? Atakwambia no.
Ndio.
Nilitengeneza timu katika mrengo ambao kuweni na ufanisi katika kila nafasi mnaotengeneza.
Ndio.
Zikitengenezwa mbili basi tuwe tumepata bao mbili. Ikitengenezwa nafasi moja tuondoke kwenye mechi tuna. Na ukirifaa msimu huu wanaenda kutana mara ya tatu. Walianza kutana kwenye ngao.
Yes.
Sasa ni timu ile ile ambayo ilicheza ngao, wakamaliza mechi bila bila, wakaenda kwenye matuta, Simba akachukua ngao.
Kwenye mikwaju ya penalty Simba kawa bingwa. Yes.
Lakini kumbuka ndo hao hao msimu huu mmoja akachukua 5, mmoja alifunga bao moja. Kwa hiyo mazingira ni tofauti kwa sababu mechi ya mpira wa miguu ni sikukuu. Kila kitu kimebadilika. Nguo yako ile Cisco unaitumiaga kuchotea maji, unaitupa kule mwanangu, nyuma ya madumu ya maji kabisa.
Ndio.
Bwana naenda natungua kitu kipya. Kwa hiyo na football ndo jinsi ilivyo, ni sikukuu. Kila kitu kinaanza upya.
Ndio.
Na by the way, performance ya Young Africans kwa hivi karibuni ni bora, lakini ukiwatazama michezo mitano iliyopita wote wameluzi mchezo mmoja mmoja.
Ndio.
Young Africans ndio ule wa Azam, Simba Sports aliluzi mchezo wa Prisons, na hiyo ndio hiyo michezo mitano iliyopita. Kwa hiyo kwa maana ya fomu yao, Young Africans anaonekana na fomu bora kwa sababu ameluzi mchezo mmoja akaenda akashinda michezo minne.
Minne.
Wakati Simba Sports hapo ana sare moja wapo ile ya Ihefu na michezo mitatu ya ushindi ikiwemo ya Singida Fountain Gate na kadhalika. Kwa hiyo kwa maana ya fomu yao ya hivi karibuni bado unaona Young Africans wako katika fomu nzuri, lakini kumbuka brother, hii ni derby. Ni derby ambayo Simba Sports anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, hakuwahi kumfunga Young Africans.
Ndio.
Wakati Young Africans ni inatembeza bakuli. Unakumbuka vizuri kocha Zahera ndio inabidi ajibu kapteni aende kwenye vyombo vya habari azungumze, jamani mtuchangie na kadhalika. Lakini hakufungwa na Simba.
Yeah.
Kwa this time pia unaona kwa level ya ubora hata kwenye ligi points zinakuonyesha 55 kwa ngapi? Kwa 46.
Kwa 46.
Angalia idadi ya mabao, Young Africans ana 52. Simba Sports nafikiri ndo ana 40. Yaani unaona kila takwimu imekaa kwenye upande wa Young Africans.
Yeah.
Lakini hii ni derby ambayo kuna players unaona Simba mashabiki wao wanapiga kelele, hatumuelewi. Game kama hizo ndo unakuta player anaibuka kucheza kwa feelings, anafanya vitu ambavyo wakati mwingine havitegemei. Kwa hiyo kwa kauli ya Gamondi nafikiri iko technically zaidi, ni kauli ya kiufundi kabisa.
Yes.
Njooni mcheze mpira kwa mpango kazi wa kuwini mechi kwa pointi 3, ila unapokuja kwa pressure ya kisasa, kwanza utakuwa unaharibu fezi nyingi za uwanja.
Lakini sio kwa pressure ya kisasi. Ndio.
Una mpira ufanye nini? Mnamiliki mpira mfanye nini? Unaweza ukajikuta unatengeneza makosa mengi mengine ambayo ni negative kwako. Kuna penalties, kuna fouls za ajabu ambazo unaweza ukatengeneza kwa sababu bwana tunasukumwa na kisasi. Kisasi wanasema ni haki, sivyo?
Yeah.
Lakini kuna strategy za kisasi.
Okay.
Unaweza tukasema okay, kitalipwa kisasi kwa kukusanya pointi 3 bila kujalisha bao ngapi. Tayari umelipa kisasi kwa sababu the case utawarudisha watu kwenye msimamo.
Ndio.
Bwana tumeongeza pointi 3, hatujaongeza? Yes, tumeongeza. Hizi hapo. Basi. Lakini tutapokuja kwenye swala la magoli, waga sio mpango kazi ambao mwalimu anakwenda uwanjani anakuambia kabisa, Cisco, mwandishi wa habari, nachokuhakikishia leo tunakwenda kushinda bao 8.
Tutaenda kushinda goli 8 hapa.
Sio rahisi.
Ndio.
Sio rahisi.
Asante. Hakika ni mambo mengi kweli kweli na mazuri ambayo amezungumzwa naye Godlisten MURO, lakini kubwa zaidi ambalo limezungumzwa na Godlisten MURO ni mipango ya walimu ndiyo ambayo itakwenda kucheza. Mwalimu Gamondi amezungumza kiufundi zaidi na kuna mtego mkubwa kwenye kauli yake. Mwalimu Benchikha nini afanye ili kwenda kuwin mchezo huo? Amezungumza pia hapa vizuri kweli kweli Godlisten MURO, mwamba wa kaskazini, mwalimu wa mathematics, lakini pia ni mtaalamu kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John. Ukaniita Cisco, utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini ilikuwa naye Godlisten MURO. Hatuna la ziada, tukukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Hapa anazungumza na Jaba Solutions International Trade, safirisha nao mizigo ili ujionee utofauti, lakini bila kusahau pia tunapewa nguvu na Tannice. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza pool table ya kisasa. Kiwanda hiki bwana cha Tannice kiko Dar es Salaam Tanzania na kipo vizuri kweli kweli. Lakini tunapewa nguvu na Ola, miongoni mwa makampuni mazuri yanayozalisha sabuni nzuri za maji zinazopatikana kwa bei rahisi mno, na kama itoshi, endelea pia kufurahia maisha ya mabati bora kipindi hiki cha mvua, waone mambo yako ya vizuri. Kwa heri.